Tunakosa hela ila mapenzi tunayo. Sawa. Hmm? Unaonaje tukiendelea?
Baby, huyu nani?
Rafiki yangu tu.
Oh, kumbe Shemu. Mbona upo busy Shemu?
Ah, shemi kawaida tu.
Unakaa kama mwenyeko kwenye msiba. Kinywaji si unatumia?
Asante.
Baby, mbona kama umenuna?
Hamna bebe, kama hata sijanuna. Nakaa tu kimya tu nawasikiliza wana shemeji yako.
Ndio unakaa mbona kama upo sawa? Umenuna au
Hamna, sijanuna, niko sawa.
kuna tatizo?
Hapana, hakuna tatizo.
Shemu, hivi unaishi wapi?
Abe shem. Naishi tu hapo nyuma kwa Madam Sandra.
Oh, naishi kwa Madam Sandra.
Mm.
Vizuri sana. Unafahamiana naye?
Unajua kama dipu jana nilikuwa kutafuta sana.
Nilikuwa na kazi mpenzi wangu.
Ulikuwa na kazi.
Ndio.
Sawa. Niambia sasa hadi. Eh? Tutafanya nini?
Vile ndo napenda tu mpenzi wangu.
Oh. Sawa, basi leo nilikuwa pendekezo kila la kwangu.
Ah, sawa nasikia.
Eh? Tutakuwa.
Ndio.
Sawa. Twende. Hapana. Nilikuwa penda kwa tushinde hapa leo.
Ah, babe.
Basi twende.
Oh, baby.
Kina nani hao?
Oh, sijali. Hapa ni shemeji yangu na hapa ni rafiki yangu. Yaani kuna tatizo mpenzi wangu?
Ah, hamna tatizo, niliuliza tu. Hamjambo jamani.
Sijambo shemeji.
Salama kabisa.
Kisha baby,
Oh, shem. Yaani kama naona unakimbia hivi.
ah, usijali, tupo pamoja.
Yaani hamna tatizo kabisa.
Hamna tatizo, hata usijali.
Okay.
Vipi? Unaendelea kunywa ama?
Ah, kweli mimi nimeridhika mpenzi wangu.
Umesharidhika? Ah, basi. Twende basi. Wewe unajua kama tunaonyesha kwenda wapi?
Ah, yaani sijui. Maji natembelea tu kwenye mpango wako mpenzi wangu.
Haya,
Ana kasura ka upole, sichoki mimi kumwangalia, ana sauti tamu sana, sichoki kuisikia, ananukia utuli mzuri, anavutia, moyo wangu tuli tuli umetulia, sioni sisikii, yote sababu ya upendo, my melody, you're my
I say bro. Nini? Nani? Si Sifa huyo? Kule pale. Mbona kama sielewi? Kwani ameanza tabia hizi? Nilikwambia mwanangu. Na mwanangu. Ndio hivyo. Ah, twende.
Suzi. Ah. Makubwa. Ulikuwa wapi siku zote hizi?
Yaani madam, habari ni ndefu. Chunga kwa nikae chini.
Okay, kaa.
Yaani madam, mimi nina shida.
Epu wakangu balikiwa mjini ukiatafuta kazi, yani nimeshawatafuta ila siwapati. Yani nimeshangaika, nimechoka hata ama ukia kazini kabisa sipati.
Oh, yaani unataka kumaanisha kaka zako walitoka kijijini wakaja huku mjini?
Ndio, nishakuwa hata mwaka ibako kumjini lakini shawatafuta lakini bosi. Siwapati kabisa, sijui kama nitawapatia wapi.
Sasa unaweza kuniambia hata jina za wale kaka zako?
Hiyo sikuwa shida dada yangu. Mmoja anaitwa mwanadamu, mwingine anaitwa profesa.
Okay. Ila una picha zao?
Ndio na picha zao, ila ni za utotoni ndio shida.
Kweli ile ni shida. Yaani watu kwa sasa ni wazima alafu una picha za utotoni. Inaweza ikakuwa ngumu sana kuwapata, ila usijali.
Sawa, ukinisaidia nitashukuru sana. Yaani mimi sipati hata hamu ya kuja kazini. Maana unipe kwa muda nikae nyumbani siku mbili tatu.
Swala ukaa nyumbani, mimi kwanza siyafikirii. Ila ukikaa hapa nadhani inaweza ikapendeza zaidi, sababu tukikuwa wawili tutapiga story na mawazo itapotea. Ila kuhusu kaka zako usijali, niachie mimi nitawatafuta, okay?
Oh, okay madam. Yaani mimi nianze kala hapa ndani.
Watu, wewe kaa hapa, jisikie uko nyumbani.
Sawa madam, asante sana. Nitashukuru nikiona kaka zangu kabisa. Sawa madam. Mimi natoka kwanza nje kidogo.
Sasa mpenzi wangu, yaani toka siku ile tulivyoongea mpaka leo sijui kama mwenzangu unanifikiriaje.
Nilikuwa nagonjwa tu mpenzi wangu.
Sasa kugonjwa ndio ikasababisha ushinde kunipigia hata simu uniambie tena kwamba naumwa.
Inaharibika simu mpenzi wangu.
Sasa yaani tuseme kwa maana hiyo simu inaharibika. Huwezi ukazima hata majirani ukanipigia unielekeze cha kwamba simu ya kwangu inaharibika na hivyo naumwa. Siwezi nikaja.
Nilisahaulika tu mpenzi wangu, nisamehe.
Sasa cha kufanya hapa ni kwa sababu hapa naelekea kazini. Kwa naweza nikasema kama ni Mungu aliyesababisha tuweze kukutana hapa. Kwa hiyo nitakucheki basi baadaye.
Sawa.
Mimi nakuacha.
Kama ningeweza duniani nitoe wote duniani, nibaki nawe duniani. Kama una gereza moyoni, nifunge nisitoke ndani, nisitoke moyoni mwako. Wewe ni kama maji, nisipokunywa nitakuoga. Inyeshe mvua ipige radi, walai baby umenikoroga. Mwenzako napenda kukusikia, roho umeniingia, kukupenda nshaweka nia, ntang'ang'ana sioni sisikii, yote sababu ya upendo. My melody, you my everything, na wewe ndo pacha wangu. Mimi na wewe, mimi na wewe ni dunia.
Sandra.
Yes.
Oh. Bwana, vipi? Yaani umebadilika sana yani.
Kivipi kwani?
John kwani mtoto umeng'aa yani.
Hata nao umebadilika pia. Kwani siku hizi ulikuwa wapi?
Ah bwana, mimi siku hizi nilikuwa chuo, nilikuwa Tanzania.
Tanzania.
Ya, kwa sasa nimerudi.
Umerudi?
Ya, nimerudi kwa sababu mimi Tanzania nilikuwa nasomea masomo ya kidaktari.
Ya kidaktari.
Ya, sasa nimepata na hapa ndo ambapo nimepata kazi.
Safi sana. Kwa hiyo unaweza kuitwa dokta.
Kam dokta. Vipi nawe masomo yako yanaendeleaje?
Mimi nilipata, yani nilimaliza masomo yangu na kwa sasa nilipata kazi.
Ah, yaani umekuwa mweupe wewe.
Acha utani wako bwana. Ope tena.
Sasa hapa mimi huku naelekea hospitalini nikamalizie kazi za watu, unajua tena.
Yeah.
Basi tuongozane sababu na mimi naishia hapa.
Bila shaka twende.
Kaeni wape historia, msihisi kanatania, alonifanya kalia, moyo ukaumia, alikwangu mpenzi, ni ngumu kuyavumilia, yanachekesha ukiyasikia, omba uyasikie tu, yasikukutanika mimi hapa.
Ah, Sifa.
Abe.
Hebu kuja huku. Kuja.
Nani?
Hebu kaa.
Nakusikia.
Okay. Unaweza kuniambia kama ule niliye kuona naye unaingia naye guest anaweza kuwa ni nani?
Guest?
Mbona unanishangaa? Sina kuuliza.
Unaniuliza maswali za mama ndo maana nakushangaa. Guest mimi saa ngapi umeniona guest?
Yaani mimi nimekuwa kipofu sasa. Yaani nakuzingizia, si ndio?
Inaonekana. Maisha yanakuchanganya.
Maisha yananichanganya.
Naona.
Ah. Wewe endelea na hizo tabia zako tu. Oh, sawa. Sawa, yaishe kwa sababu sije tena ukaanza zingine balaa hapa hivi.
Eh, na tena sitaki balaa.
Okay, sawa. Mimi niko ndani.
Alikuwa nitaki.
Umeniona guest. Maisha yenyewe wapi utanitilia temperature.
Yasikukutanika mimi hapa. Asha nambia, ah, mimi kitovu na